Ligi kuu ya NBC Premier League imebakiza takriban mechi mbili ama mechi moja kwa kila klabu ili kuweza kutamatisha msimu wa 2024 2025. Lakini tunajua sasa hizi kumekuwa kuna mjadala wa wachezaji hawa wawili ambao mchezaji wa kwanza ni Jean Charles Ahoua, huyu Ahoua kutoka timu ya Simba Sports Club, lakini pia kumekuwa kuna mjadala wa Pacome Zouzoua kutoka Young Africans. Hawa wachezaji wawili wamekuwa na mjadala kutokana kwamba performance yao bora kiwanjani, lakini pia numbers ambazo wanazitengeneza katika game yao. Kwa hiyo mashabiki wa timu mbili tofauti, kila mmoja amesuggest mchezaji wao kuweza kuwa most valuable player. Tunazungumzia mchezaji bora wa msimu 2024 2025. Sasa mimi nitakachokifanya nitakuorodheshea takwimu zao wachezaji hawa wote wawili, and then wewe mpenzi mtazamaji au shabiki, then utacomment hapo chini kuona nani anafaa kuwa MVP katika hawa wachezaji wawili kulingana na performance, kulingana na namba zao uwanjani. Tukianza na Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua ni namba 10, ni kiungo namba 10 katika timu ya Simba Sports Club. Katika michuano, katika mechi zote alizozicheza za NBC Premier League mpaka sasa hivi akiwa amebakiza mechi mbili mkononi, ana jumla ya magoli 16. Tunajua kwamba kiungo anaweza akatengeneza nafasi za magoli na ndio inakuwa ndio structure yake kubwa ama kazi yake kubwa katika game yake, kutengeneza nafasi nyingi za magoli kwa namba 9 wake, lakini pia sometimes inapotokea nafasi anaweza kufunga. Kwa hiyo kwa kiungo kuwa na goli 16 bado ni ana game mzuri, sio? Lakini tukiangalia number of assist ambazo amezitengeneza, ana jumla ya assist 9. Ina maana ukichukua 16 ukajumlisha na 9 unapata jumla 25. Kwa hiyo katika mabao ya Simba ambayo ameyatengeneza msimu huu, Jean Charles Ahoua ametumika katika mabao jumla 25. Kutokana na position anayocheza katika safu ya ushambuliaji kama kiungo mshambuliaji, bado amekuwa na mchango mkubwa kwa klabu yake. Lakini pia tukiangalia nafasi kubwa ambazo amezitengeneza katika mechi zote alizozicheza ni jumla ya nafasi kubwa 5, big chance. Nafasi 5. Na katika hizi nafasi 5 ambazo amezitengeneza, nafasi alizopata ni jumla nafasi moja, na nafasi ambazo amekosa ni nafasi 4. Kwa takwimu hizi tu za awali, inaonyesha kwamba huwa ni mchezaji wa namna gani, mwenye ubora wa namna gani. Lakini tukiachana na numbers, kwa sababu sisi tunazoea football ni numbers. Mchezaji ana magoli mangapi, mchezaji ana assist ngapi. Pia amekuwa na performance bora kiwanjani, ambao tunafuatilia mpira tunaweza kuona Mwalimu Fadlu anapompa nafasi anakuwa anachezaje mpira wake, anakuwa anatengeneza vipi nafasi, namna yake anavyoweza kukaba, namna anaweza kuona ile kupenyeza mianya, kupasua safu ya backlines ya timu pinzani. Tukienda kwa Pacome Zouzoua, Pacome Zouzoua katika mechi zote alizocheza amecheza jumla ya mechi 24. Amecheza jumla ya mechi 24. Katika mechi 24 alizocheza amefanikiwa kufunga magoli 11. Lakini pia ametengeneza nafasi za magoli ambazo tunaita assist au pasi za mabao, pasi elekezi za mabao jumla ya 9. Lakini pia zile tuzo za mchezaji bora wa kila mechi, tuzo za mchezaji bora wa mechi anazo 7. Kwa hiyo ukichukua magoli kujumlisha na assist za Pacome Zouzoua, jumla unapata 20, ambayo huu ndo mchango wa magoli, yani amehusika katika magoli 20. Lakini tuzo za man of the match amekuwa na tuzo 7, na ndio mchezaji ambaye ana tuzo nyingi za man of the match. Big chances ambazo alizitengeneza katika game zake zote, big chance ambazo amezitengeneza katika game zake zote ni big chance 8. Na katika hizo big chance 8 Alizofanikiwa kuscore kutengeneza magoli ni chansi 6 na alizo miss ni chansi 2. Kwa hiyo wewe mtazamaji, kutokana na hizi takwimu ambazo umeziona hapa, unaweza kuona kwa namna gani wachezaji wote wawili wamekuwa na ushindani mkubwa, lakini pia wamekuwa na msimu bora katika msimu wa 24, msimu wa 25. Sasa huyu ana nafasi takribani tatu. Ana nafasi kwanza kabisa ya kuwania mfungaji bora wa msimu, kwa sababu mpaka saizi yeye ndo mwenye magoli mengi, mwenye magoli 16. Lakini pia nafasi ya pili ana nafasi ya kuwania kiungo bora wa msimu kutokana na namba zake. Lakini pia nafasi ya tatu aliyokuwa nayo, ana nafasi ya kuwania mchezaji bora wa msimu. The same to Pacome. Pacome ana nafasi ya kuwania mchezaji bora wa msimu, lakini nafasi ya pili ana nafasi ya kuwania kiungo bora wa msimu kutokana na namba zake. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba ni wachezaji ambao wamekuja kutengeneza ushindani wa tofauti katika ligi yetu. Na hao wote fahamike huko walikotoka katika ligi yao Ivory Coast, wamepishana tofauti ya msimu mmoja, ambaye alianza Pacome kuwa MVP wa Ivory Coast na baadaye akafuata Jean Charles Ahoua kutoka pale Stella Abidjan kuwa MVP wa Ivory Coast. Kwa hiyo wamekuja kuleta chachu ya ushindani. Ngoja tuone wenye mamlaka. Sisi tunakusanya takwimu na kukuletea wewe mtazamaji wetu kuona una maoni gani na kipi unacho cha kushauri wadau pamoja na wapenzi wa michezo na mamlaka za michezo, nani anafaa kuwa MVP. Kikubwa zaidi ambacho napenda kukuasa mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata notification pindi pale tunapopandisha taarifa zetu. Kumbuka Mbagala Online TV, hii ni yetu sote, hatuchoki kukuhabarisha.